Mara baada ya uzinduzi wa maliwato yetu, tukio linalofuata sasa ni uzinduzi wa chombo chetu cha usafiri. Nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu atuongozee tukio lililopo mbele yetu. Mhashamu Baba Askofu, karibu sana.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Tuombe. Mwenyezi, ninakushukuru kwa kuwapa watu wangu, ndugu zangu hawa fikra nzuri, wakaweza kuchanga kwa upendo mkubwa na kwa umoja wakanunua gari hili. Hii inatokana pia na uwezo wao mkubwa, uelewa wao kwamba kazi yako ili ifanyike vizuri zaidi tunahitaji vyombo vya kazi. Asante kwa hilo Baba, na kuomba sasa ubariki gari hili, malaika zako wakae ndani yake daima, litumike kwa malengo yaliyokusudiwa, liwe salama, uliepushe na hatari zote, na watu wako wapate kukutambua wewe zaidi kwa sifa na utukufu wako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tumshangilie Mungu. Basi mara baada ya matukio ya uzinduzi, nimuombe tena kwa heshima na taadhima Mhashamu Baba Askofu Mkuu amkabidhi sasa paroko ufunguo wa chombo hiki cha usafiri. Makofi, shangwe, nderemo na vifijo. Sasa tunakwenda mahali ambapo matawi yameandaliwa, kisha tutaanza adhimisho letu la sadaka ya misa. Wakati huo huo, watakaokaa pale mbele ni Baba Askofu Mkuu, paroko, mkuu wa shirika, vika wa watawa, shemasi, lakini mapadre wengine tutaomba mkae kwenye viti ambavyo vimeandaliwa upande wa kuume wa altare yetu. Tunaomba kile kikundi cha msangalale wataambatana na mapadre kwenye kubariki matawi. Wengine tunaweza kusubiri kwenye nafasi zetu, watu wachache.